Ni wakati mwingine tena tunakutana kwenye habari za michezo. Mbele yako ni mwanachama wa Simba Sports Club Kisugu. Tuzungumze naye kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi ndani ya kikosi cha Simba. Tunaelewa ya kwamba mchezaji ambaye alisajiliwa mwaka jana ni miezi 10 tu amedumu katika timu ya Simba, Okrah Augustine. Jana Simba ilitoa taarifa ya kuachana naye, lakini kuna nyingine za ndani ambazo zinaelezwa wapo wengi ambao huenda wataweza kupewa mkono wa kwaheri na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Bro Kisugu, vipi bwana?
Safi, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama, tuko na afya njema.
Kama
Ni jambo jema la kumshukuru Allah kwa sababu saizi kuwa na afya njema ni jambo zuri zaidi.
Simba Sports Club kwenye kumaliza mechi zake za mwisho za ligi, watu wameshaanza kuona panga limeanza kupitishwa.
Yaani kweli ni kweli kama ulivyoona kwenye peji za klabu za Simba kwamba wameachana na Okrah Magic. Hii inaonyesha namna ambavyo Simba tunaamua kujipanga kuingia kwa vingine mwakani. Okrah alikuwa ni mchezaji mzuri ambaye wakati anasajili kwamba watu walikuwa na mategemeo kwamba anaweza kuja kufanya vizuri, lakini otherwise football ndo matokeo yake inaweza kuwa. Unaweza kutarajia kwamba mtu ukamsajili kwamba anaweza kuja kukusaidia, lakini mwisho siku akashindwa kukupa kile ambacho ulichokihitaji. Kimsingi tu Simba ameonyesha ukubwa wake, namna ambavyo inatakiwa vilabu vyetu viendelee vingine kuiga kuachana na wachezaji kuhusu swala la mikataba, kwa sababu ukiangalia jana baada ya klabu kutangaza, Okrah Magic mwenyewe pia anaposti kwenye klabu yake namna ambavyo alivyomalizana na klabu ya Simba na anaonyesha kwamba hakuna mgogoro wote. Huyu nini maana yake? Inatufundisha kwamba ukubwa wa klabu sasa ndiyo inatakiwa kuendesha vitu kitaalamu zaidi kuliko vitu kukurupuka. Kwa hiyo kwamba kuachana na Okrah ni moja ambayo wana Simba inawafundisha na kuwaonyesha kwamba namna ambavyo viongozi walivyokusudia kuiona kana kwamba Simba wanaitengeneza Simba bora ambayo kila mwana Simba anategemea kuiona, na naamini kwamba kwa namna ambavyo ninavyofahamu na namna ambavyo za siri nilizokuwa nazo, na hakika kwamba mwakani tunakwenda kuiona Simba iliyokuwa bora zaidi.
Kuachwa kwa Okrah, mambo mengi yanazungumzwa. Wengi wanakuambia majeraha, lakini wapo wengine ambao wanaeleza mambo ya ndani kama utovu wa nidhamu, sijui starehe zilizidi kwa Okrah. Imekuwa ni stori ambazo wengi wanazizungumza za chini chini ambazo hazijawa official. Wewe ni mwanachama wa Simba, kuna vingi ambavyo unaifahamu, ni majeraha tu ama kuna vitu vingine ambavyo vimesababisha Okrah atamatishe mkataba wake na wekundu wa Msimbazi?
Kikubwa niseme tu au nijibu tu, tulichokuwa tunategemea kupata kutoka kwa Okrah hatujakipata, na ndio maana watu wameamua kuterminate mkataba kati ya Simba na Okrah. Hizi sababu zitazungumzwa vitu vingi sana. Huyu atasema sijui mlevi, huyu atasema kinachotakiwa, kwa sababu yeye anapambana kutafuta pesa. Mwisho wa siku pesa zinaingia kwenye nini? Matumizi. Simba tunachokiangalia namna mchezaji ambavyo anavyotumikia. Kwa hiyo hizi sababu nyingine watu wataendelea kukizungumza, lakini mimi naamini sababu kubwa ya kuondoka Okrah, viongozi wa Simba wameona kile ambacho wanategemea kukipata kutoka kwa Okrah hawajakipata.
Hawakukipata. Hii baada ya Okrah, kuna gazeti lingine linafuata ambalo kusafisha wengine ambao wanazungumzwa kuelekea Super League.
Tunapokwenda katika usajili, nimewahi kusema na nitaendelea kusema kwamba siku zote mnapokwenda kwenye dirisha kubwa usajili lazima watu wasajili. Maana yake katika usajili kuna vitu viwili vipo. Kuna watu watatoka na kuna watu wataingia. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo kwamba unaposema kwamba kuna gazeti umeliona, inawezekana kwamba hilo gazeti umeliona, lakini ukweli tuvute subira, wakati utaongea, muda utazungumza. Lakini mimi kama Kisugu, mwanachama wa klabu ya Simba, najua kwamba kuna watu watatoka na kuna watu wataingia. This is football. Huo ndio usajili. Lakini kwa sababu tunakwenda kwenye Super Cup, tunahitaji kutengeneza kikosi bora. Tunahitaji kutengeneza kikosi imara. Tutakitengenezaje kikosi bora? Tutakitengenezaje kikosi imara? Maana yake lazima tuingie kwenye usajili. Na ndio maana katika mashindano haya Super Cup, wenye mashindano yao, shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika linatoa zaidi ya bilioni 5 na milioni 800. Kusudio lao la kwanza kuona hizi timu zinakwenda kufanya usajili uliokuwa mzuri, ili ushindani uliokuwa ushindani wa kweli unakwenda kuonyeshwa katika mashindano ya Super Cup. Sio vizuri? Maana yake nini? Maandalizi ya Super Cup. Maandalizi ya Super Cup. Pesa walizozitoa shirikisho ni nyingi kuliko pesa walizozitoa bingwa wa shirikisho barani Afrika. Sio unaelewa vizuri? Bingwa wa shirikisho ambaye USM Algeria anachukua kama 4 billion na something. Maandalizi ya Super Cup ni 5 billion point 8.
Haya yanaonyesha namna ukubwa haya mashindano. Na ndio maana ninachoamini mimi viongozi wa Simba wako makini katika usajili na tunakwenda kufanya kitu kikubwa sana katika mashindano ya Super Cup. Kwa hiyo swala la usajili Simba ni lazima, kuna watu watatoka na kuna watu wataingia.
Huoni makosa yakijirudia tena yaliyojitokeza msimu ujao kwenye usajili timu ya Simba?
Usajili ni gambo. Usajili ni gambo na kila mmoja anayesajili anaamini kwamba kile ambacho anachokisajili watu watakuja kumsaidia. Na ndio maana kuna baadhi ya watu walifanya usajili toka 35 mpaka 2023, usajili bora wamekuja kuona mwaka 2023. Wanapita mabarabarani usiku unawaona kwa sababu tu ya vitu wamevaa shingoni. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo unaponiambia kwamba inawezekana ikatokea, siwezi kukataa na siwezi kukubali, lakini dhamira na nia ya viongozi na wana Simba kuiona Simba yao inakwenda kufanya vizuri mwakani kwenye usajili na inakwenda kufanya vizuri mwakani kwenye mashindano. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo sasa kama kaka wewe umekuwa mganga wa kienyeji, umeona kwamba Simba mwakani wanaweza kufanya vibaya zaidi, hilo mimi no doubt. No doubt.
Okay, kwenye peji ya The Wonder Kid, mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi, namzungumzia Peter Banda. Amefuta picha zote ambazo amevaa jezi ya Simba, picha zote ambazo zinaonyesha matukio ya jezi ya Simba. Hii inaelezwa ya kwamba mmoja kati ya mchezaji ambaye anaachwa ni Peter Banda, na ndio maana pia ameweza kuisafisha peji yake na zile rangi za wekundu wa Msimbazi, Simba. Peter Banda, tukio hilo na kile kinachozungumzwa, Kisugu kama mwanachama, vipi hapa?
Kwa hiyo kufuta picha zake alizovaa na jezi ya Simba kwenye akaunti yake anayemiliki mwenyewe ndio tayari ameshaondoka Simba.
Inaelezwa ndio hivyo, moja kati ya mchezaji
Anayeeleza mchezaji wa Simba anaondoka ni Simba Sports, na tutaeleza kupitia kwenye akaunti za Simba, tutazisikia kupitia kwenye wasemaji wa Simba. Lakini kama amefuta kwenye akaunti yake ni ya kwake, ana haki ya kufuta na ana haki ya kuweka. Unanioje kwa nini kafuta? Ningefurahi ungenioje kwa nini aliweka. Kwani kati ya kufuta na kuweka alianza nini? Kati ya kufuta na kuweka alianza nini? Kwa hiyo niseme tu, akaunti ya Banda ni mali yake na ana haki kufanya kile ambacho yeye kama Banda anaona kwamba ana haki ya kukifanya. Lakini mimi kama mshabiki nafahamu kwamba mchezaji mpaka hivi sasa klabu ilimtangaza kuachana naye ni Okra. Kama hivi vitu vingine vitakuja baadaye, no doubt.
Tafuta. Watakwambia dongo jingine la baada ya Okra nafuata Banda.
Nasema kama itafuata akaunti ya klabu ndio zitatangaza. Sio umeona vizuri?
Ndio.
Simba tuna utaratibu wetu wa kupata taarifa kutoka katika klabu yetu. Tuna vyanzo vyetu sahihi. Tuna peji yetu, tuna msemaji wetu Mohamed Bin Ali. Kwa hiyo kama mchezaji sio Banda tu, yoyote atakayeachwa Simba tutapata taarifa kupita katika vyombo vya Simba. Kwa hiyo ukisema kwamba kuna akaunti sijui kwenye akaunti yake amefuta sijui picha, akaunti ya kwake na haki nayo.
Okay, Kisugu, unataka kipi kifanyike hasa? Tunaenda kumaliza ligi, kuingia katika maandalizi ya msimu ujao. Kipi kifanywe na viongozi wa Simba kuhakikisha Simba hairudii makosa ambao waliyafanya msimu huu ambayo imewasababisha wakakosa ubingwa wa ligi, kombe la FA pamoja na michuano ya kimataifa kufika kule nusu fainali ambapo uongozi walikuwa umeweka mategemeo huko msimu huu?
Mimi nafikiri kubwa kila mmoja anajua jambo ambalo Simba linatakiwa kufanyika na ndio ambalo linafanyika. Jambo kubwa watu wengi wanalia katika usajili, usajili ambao unaweza kutupeleka sisi ambapo wana Simba pale ambapo tunapotarajia. Naamini hilo ndio jambo kubwa la kwenda kufanya usajili, na naamini usajili umefanyika kwa 60% brother.
Umefanyika au unaenda kufanyika?
Usajili umefanyika kwa 60%.
Ina maana kuanzia sasa hivi tayari ushafanywa,
Nasema umefanyika kwa 60% usajili wa Simba.
bado kutangazwa tu.
Ni usajili bora, ni usajili makini, na naweza nikasema kupitia Nyundo TV, si ndio?
Bato.
Na Battle TV kwamba Simba umefanya usajili wa kutisha katika bara la Afrika. Simba tunakwenda kustua Afrika. Kwa sababu gani? Tunapokwenda katika mashindano ya Super Cup yanakwenda kukutana vilabu bora katika vilabu bora bara la Afrika vinane tu. Kwa hiyo unapoambiwa Afrika kuna timu 8, maana yake unaelekea kwenye ligi ya ushindani ya hali ya juu. Kwa hiyo ili na sisi tupeleke ushindani kwenye Super 8 kule, lazima tuende na kikosi ambacho kilichokuwa bora zaidi. Brother, Simba imefanya usajili wa hali ya juu.
Brother, Simba imefanya usajili wa hali ya juu, maneno ya Kisugu.